Na kukaribisha sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu ChainOfLove, mnyororo wa mapenzi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi DON kutoka katika studio hizi za Simulizi Mix. Simulizi hii na nyingine nyingi unaweza kuzipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Helen alikuwa yuko chumbani kwake akiwa amejilaza, mara simu yake ikatetema kuashiria kuwa kuna ujumbe mfupi umeingia. Naam, karibu, hii ikiwa ni sehemu ya 4, ChainOfLove. Akaichukua haraka. Kulikuwa na ujumbe umeingia, akaufungua. Hello. Alikutana na ujumbe huo, namba ikiwa ni ngeni. Akafikiria kwa muda atakuwa ni nani. Ndipo kumbukumbu kuwa masaa machache nyuma yaliyopita alikuwa Onezi na aligawa namba hizo zikamjia. Akaachia tabasamu, akaanza kuandika ujumbe ili kujibu ujumbe ule. Hello. Hata haikupita sekunde tayari ujumbe mpya ukaingia. Ni bahati kwangu kukuta ukiwa hujalala. Helen akatabasamu baada ya kusoma ujumbe huo. Akaandika na yeye kujibu. Yeah, bado. Kabla hata hajazivuta pumzi tayari ujumbe mpya ukawa umeingia. Naweza kukupigia? Huyu anatumia mashine ama? Helen akajisemea akitabasamu huku akijiandaa kujibu message ile. Yeah. Ile delivery report narejea tu kwenye simu yake, muda huo huo simu ikaanza kuita. Kuangalia zilikuwa ni namba zile zile alizokuwa akichat nazo. Akapokea. Hello? Yes girl, mambo vipi? Sauti nzito ilitoka kiromantic, yaani kimahaba fulani hivi, ikapenya masikioni mwa Helen. Poa. Najua najiuliza maswali mengi sana na pengine huenda hiyo ikawa ni sababu ya kunijibu kiufupi. Bado hujanitambua, si ndio? Yeah, ni kweli. Okay. Nina mengi ya kuzungumza na wewe. Ila napenda ninapomuuliza mtu kitu chochote kile basi nimuone kwa macho yangu ili niweze kugundua hali yake. Wewe si yule kaka wa pale Onezi Restaurant? Upande wa pili kikasikia kicheko. Yeah, ndo mimi. Kumbe unakumbuka? Oh my god. Kumbe dada alikupa namba yangu. Nilijua hatakupa. Amenipa bwana. Na nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Oh jamani, hata mimi. Unajua muda ule unifariji sana. Oh, usijali. Tutafuta siku tuonane tufarijiane zaidi. Sawa, haina shida. Basi poa, nikuache upumzike. Haya, asante. Poa, usiku mwema. Na kwako. Simu ikakata. Tabasamu lilirejea kwa Helen. Akajikuta akifurahi. Akasevu namba zile Onezi baada ya kusahau jina la mtu aliyetambua ndiye mwenyewe. Joel ndiye aliyepiga simu hiyo mara baada tu ya kupatiwa namba zile na kufika nyumbani kwake. Baada ya kuikata simu ile, maswali kibao yakabaki kichwani mwake. Lakini kwa kuwa kwenye sekta hiyo alikuwa ni mtaalamu, hakupata shida. Alifunika kombe akisubiri mwanaharamu apite. Mawazo ya kumtafuna binti huyo yakabaki kichwani mwake. Mara simu yake ikaanza kuita. Akaitazama, alikuta jina Mama. Alijua fika kuwa ni Mariamu yule muuza vinywaji na chakula mgawani Onezi. Alisita kuipokea kwa kuwa alijua muda huo binti huyo anaweza kuwa na mumewe, na aliwaza mbali inawezekana mumewe ndiye aliyekuwa akipiga simu hiyo. Akaipokea, akakaa kimya kusikilizia. Halo, hello. Sauti ya kike ikapenya masikioni mwake. Vipi mama? Akahoji kimshangao baada ya kusikia sauti ile kutoka kwa mama ikivutwa kwa kamasi za kilio. Yo, ninakuja kwako. Akainuka kitandani alipolala. We mama, umechanganyikiwa? Si upo kwa mumeo wewe? Joel, mimi nimechoka. Nimechoka kunyanyasika na mwanaume anayehangaisha mwili wangu tu. Hebu sikiliza kwanza. Nieleze tatizo nini? Joel, nitakuja kukueleza huko huko. Mama bana, utakujaje huko wakati wewe ni mke wa mtu bana? Mimi nakuja Jo. Simu ikakatika. Ha?
Huyu binti ana kichaa, Joel akajisemea huku akiangalia simu yake iliyokwisha kukatwa. Akajaribu kupiga namba ile lakini haikupatikana. Unijui mimi eh? Akajisemea huku akijiinua pale kitandani, akauelekea mlango wa chumba chake ulio na kitasa akaufunga. Akaelekea switch ya taa chumbani humo akaizima. Giza likatawala chumbani mwake. Akazima na simu na yeye kujitupia kitandani. Baada ya saa moja kupita, Joel akiwa katikati ya usingizi alikurupushwa na sauti ya mtu aliyekuwa akiita huku akipiga piga mlango. Joel, Joel, fungua mlango. Joel alijikausha kimya akimsikiliza. Akatoa simu yake na kupiga namba ya Joel, lakini jibu lililotoka ilikuwa ni kuwa haipatikani. Sauti ya kuwa haipatikani ilimfikia hadi Joel mle ndani kwa kuwa alikuwa ameweka loudspeaker. Mara, habari yako dada? Sauti kutokea nje kule ikapenya hadi katika chumba cha Joel. Alikuwa ni binti wa chumba cha jirani na Joel akimsalimia Mariamu. Salama. Vipi? Ameitika? Hapana. Nagonga lakini kimya. Umejaribu kumpigia kwenye simu yake? Ndiyo, hapatikani. Itakuwa ametoka. Sio kawaida yake kuzima taa. Mpaka tunagombana naye kuhusu umeme hapa. Hazimagi taa huyo. Atakuwa ametoka tu. Jibu lile lilimfurahisha sana Joel mle ndani, akajikuta akitabasamu. Sasa nitafanyaje mimi jamani? Na nyumbani ni mbali. Kwani hauna ahadi naye? Nilimwambia tu ghafla ghafla kama ni saa moja iliyopita. Pole. Dada yangu nisaidie hata nipate hifadhi usiku huu. Kukicha nitaondoka. Mimi naishi na mume wangu dada yangu. Dereva bodaboda. Bado hajarudi sasa hivi. Sasa sijui hata nitakusaidiaje. Aliongea jirani yake na Joel. Je, Mariamu usiku huo alikuwa ameondoka kwa sababu gani kutoka kwa mumewe na kuja kwa Joel akidai kuwa atamueleza huko huko? Lakini je, Joel ataweza kukausha humo ndani mpaka asubuhi bila kumfungulia Mariamu ambaye anasema kwamba nyumbani kwake ni mbali na hawezi kurudi usiku huo? Ikiwa jirani yake anaishi na mumewe, je, atakubali kulala naye chumba kimoja na mume wake ndani? Sijui. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi hii Mnyororo wa Mapenzi. Ni katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Utaendelea kuzipata simulizi zetu bomba na nyingi sana sana kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix. Mimi ni DON, mtunzi ni Hans Maslain, na hapa ni Simulizi Mix Entertainment. Asante.